Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker.
Wewe nani analia hapo? Wewe pia una nini hizo vitu? Hiyo nitakublock saa hii.
Haya, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Thank you for as bwana mnyamaze bwana niongee. Haya.
Obiero hapa si kwa timu Wanyonyi.
Nasema hivi. Mimi ndio chief whip, eh?
Bunge ya nini?
I'm the chief whip, Bunge la Wananchi, Jacaranda.
Peleka ujinga huko.
Nataka kusema hivi. It is not in order, before I make my statement, it is not in order when somebody is standing here to speak and somebody somewhere is heckling.
Ngani adwa
Now I want to say this. Nataka kusema hivi ndio Nuru Okanga asikie, kwa sababu nikiongea English najua hatasikia. Sasa nasema hivi, kuna wale ambao hawasomi siasa vile inaendelea. No, you cannot come. Huwezi kuja kudictate.
Wewe ongea tu, watapea tu kelele, wewe ongea tu.
Okanga, you cannot come here. Huwezi kuja. Tulia, tulia tu niongee. Tulia niongee.
Kelele ya mama yako Eric, wewe pia na kublock.
Wacha niongee. Haya. Okay. Sasa ni hivi. Kuna wale ambao hawasomi siasa. Yule mtu anakuja hapa ambaye ametoka hapa, huyu Nuru Okanga, siogopi kumwambia. Anasema ya kwamba
Wanatoa huyu jamaa na mada Kolomani. Kolomani leta mtu mwingine.
sasa
Wacha wapigane. Spika. Wana proceed wewe. Toa huyo jamaa.
wale ambao wanasema ya kwamba
Spika leo hayuko sasa, wanasumbua huyu jamaa.
hawakuwa wanajua kama Raila anaweza ungana na Ruto, hao watu hawajui ya kwamba sisi tulijua ya kwamba Raila anaweza ungana na kila mtu, na ni ya kwamba 2007 walikuwa na Ruto, walikuwa wanafanya pamoja kwa ODM. Kwa hivyo ukisema ya kwamba hawawezi wakaungana, huyo wewe mwenyewe ndio unajidanganya.
You do not care your mom.
Ya pili, Raila na Ruto wote ni Nilotes. Ya tatu, Mjaluo yeyote ambaye ako hapa, akitoka hapa Nairobi akienda kwao, lazima apite Rift Valley, Kalenjin land.
Eric, enda mahali unaenda. Shida iko wapi hapo?
So the better people, wale ambao tunaweza tengeneza nao urafiki, wale ambao tunaweza tengeneza nao urafiki mzuri ni watu wa Rift Valley. Kwa hivyo Gachagua akienda kwa TV kusema ya kwamba anaweza pea Raila uongozi, hiyo ni uongo, kwa sababu sisi tumeona hawa watu wa mlima wakitudanganya mara mingi. Kwa hivyo saa hii Gachagua akikuja kutudanganya ya kwamba anaweza tupea uongozi, hiyo ni uongo mtupu sana, ambao wanatutenga tuingie kwao. Tukishaingia kwao, Raila akianguka mara ya 7, wataanza kutuchekelea tena wakisema ya kwamba huyu ni mzee wa kuanguka. Asante sana Bwana Spika.